Jicho likikukosesha, afadhali uling'oe kuliko jehanamu. Sikio likikukosesha, afadhali ulikate kuliko jehanamu. Mkono ukikukosesha, afadhali ukate kuliko jehanamu. Mguu ukikukosesha, afadhali.
Shalom, shalom wapendwa katika Kristo Yeshua, na wasalimu kwa nguvu za Mungu wa mbinguni na kwa Roho Mtakatifu ambaye ni amani yetu. Asante kremasika la maandrisai. Tunaendelea sasa, tunaendelea na kitabu chetu cha Yohana. Nilikuwa nimefika mstari wa 4 sasa. Tunaendelea na mstari wa 4. Wa 4 unasema, kwanza wa 3 tumeeleza mwisho wa klipu ile, umesema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nimekwisha waeleza jinsi Mungu ameumbaumba ufalme wake tofauti. Haleluya. Kwa hiyo tunatarajia kutoka kwenye ufalme wa damu na nyama na kwenda katika ufalme wa Sayuni. Lakini sasa ufalme unakokwenda ni kulingana na matendo. Usione mtu kwamba anatenda mabaya ukadhani ni Mungu, si Mungu. Haleluya. Kwamba sisi wote hakuna mtakatifu, hiyo ni imani ya kishetani. Aya, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haya, huo ni mstari wa 4. Fumbo kubwa sana. Mtu atasema oh, uzima, uzima wa milele, uzima wa milele. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo uzima ni nini? Haya, nuru ni nini? Tunajiuliza hivyo. Uzima ni nini? Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Yohana 1 mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo nuru ni nini? Uzima ni nini? Uzima ni utakatifu. Yohana 6:63. Ningependa hata nisome. Yohana 6:63. Abarikiwe Mungu wa Israeli afanyaye matendo yote kuwa mapya. Yohana 6:63, 63. Maandiko anasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Uzima ni nini? Uzima ni nini? Uzima sio ni maamka leo. Uzima ni fumbo la kumaanisha utakatifu. Mungu alipomwambia Adamu, kwa kuwa mmekula tunda hili la mema na mabaya mtakufa. Ina maana gani? Mtu anadhani ni kukufa kuzikwa hapa sasa hivi. Hii ni mfano. Yaani kwa sababu Adamu wewe umejua mema na mabaya, utatenda dhambi, utakufa. Inamaanisha utatenda dhambi, maana huwezi kufa pasipo kutenda dhambi. Dhambi ndo zinaua, zinafisha. Kukufa ni sasa utatupwa jehanamu. Alimwambia Adamu, kwa kuwa wewe umetenda haya, nilikuambia usifanye, umefanya, utakufa. Yaani ina maana utatupwa sasa jehanamu. Yaani uzao wa Adamu, wale watakaofuata matendo mabaya. Sasa Adamu ni kama kuambiwa kwenye njia nyingine, kwa kuwa sasa umejua mema na mabaya, kwa hiyo uzao wako wote utapewa kuchagua kati ya mema na mabaya. Watakaochagua mabaya, haleluya glory, watakaochagua mabaya watakufa. Ndio maana akaambiwa sasa utakufa. Yaani sasa uzao wako utakufa usipochagua mema, usipochagua utakatifu, uzao wako utakufa. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana roho ndiyo itiayo uzima. Uzima ni utakatifu. Maana mtu mzima ni nani? Ni mtu anayetenda matendo mema, ni mzima katika roho.
Kumbuka aliwaambia maneno niwaambiayo ni roho. Yaani kila maneno ambayo Mungu aliongea, huyu mwana wa Mungu aliongea kila maneno, sio kwamba aliongea kwenye maana ya juu juu. Aliongea akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliongea, na Roho Mtakatifu anakaa rohoni. Kwa hiyo maana ya Biblia itoke katika roho. Rohoni ni wapi? Sio hivi. Rohoni ni akili, akili inayoshinda akili hizi. Yaani maandiko matakatifu yatafsiriwe na akili ya utakatifu wa juu sana, na mtu ambaye maandiko ya Biblia yatafsiriwe na mtu ambaye anaishi utakatifu wa juu sana, atawaelezeni ukweli. Lakini kukitafsiriwa na mtu ambaye maisha yake ni A B A B A B, huyo atatafsiri Biblia vibaya na uongo. Lakini inafaa mtu ambaye anaishi utakatifu, akili yake ni utakatifu, viwango vya juu, amemwishia Mungu kwa moyo wote, kwa kufa na kuwa hai. Akiwa amekufa, akiwa hai, Mungu wake yu ndani ya roho yake. Ribrika inasai. Huyo ndo mtu ambaye apewe nafasi ya kutafsiri Biblia. Ndio maana mitume waliogopa kumchagua tu mtu yoyote awekwe mahali pa Yuda. Wakasema tupige kura, maana hawana lolote. Tupige kura, tutafanyaje? Tupige kura. Kura ikamwangukia, sijui alikuwa Matias Oruote. Ikamwangukia. Lakini Mungu mwenyewe anamuona bado huyo hajafikia level, hata kama ameokoka, hajafikia viwango vya kutafsiri Biblia, atapoteza maana. Akamtuma Paulo tena. Mungu alikuwa na sababu ya Yuda afe, maana Yuda alikuwa si mwaminifu. Mungu anamchukia. Nasema kwamba Mungu anamchukia mtu mwenye nia mbili. Yuda alikuwa na nia mbili. Huyu ni mwanadamu, atasemaje ni mwana wa Mungu, huyu mtoto wa Yusufu? Lakini anajifanya anamfuata, anamfuata, ati niona anamfuata, anamfuata. Kumbe amewekewa shimo mbele. Maana maandiko amesema atembeaye gizani, kiongozi kipofu, atawatumbukiza wenzake shimoni. Atembeaye gizani atatumbukia shimoni. Kwa hiyo Yuda anatembea kwa sababu lazima uiamini nuru ili kuangazie. Lazima umwamini mwana wa Mungu ili akuokoe. Usipomwamini unamzuia kukuokoa. Kwa hiyo wewe ni kama unasikia tu habari ya news. Baada ya kusikiliza mahubiri ya mwana wa Mungu utatupwa jehanamu. Kwani Yuda hakusikiliza? Wewe ndo wa kwanza. Yuda amesikiliza sana, akakaa naye, akakula na kunywa naye, akakunywa kwa kikombe kimoja na mwana wa Mungu, kikombe kimoja na mwana wa Mungu, lakini bado Yuda jehanamu. Alafu wewe kama Yuda ndiye alikuwa anabeba mfuko wa fedha, mfuko mzito, lakini Yuda anatembea nao, lakini bado alitupwa. What about you? Can you learn the way of holiness? Can you be faithful to your God? Can you start being serious on what you are doing? Mungu si kazi, Mungu si biashara. Mungu ni utakatifu. Mungu ni vitu vigumu. Jitoe ndo uvifanye. Kwenye moyo wa kuyumbayumba huwezi fanya. Iseka ta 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 ta. Huririsai. Haleluya. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo tunajua uzima ni utakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye aletaye utakatifu. Ndio maana Roho ndiyo itiayo uzima. Yaani Roho Mtakatifu ndiye aletaye utakatifu. Mwili haufai kitu. Yaani huu mwili wangu si Mungu, lakini roho yangu ndio Mungu. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yaani mahubiri niliyowahubiria ni Roho Mtakatifu tena ni uzima. Maana mahubiri hayo ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anayeleta utakatifu. Maana amesema Roho Mtakatifu ndiye aletaye utakatifu. Ndio maana ya roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Yaani msinione navyokaa mwanadamu, lakini oneni ndani yangu hicho kinachozungumza ndo mimi. Maana hivi nimevaa. Maandiko yanasema alifanyika mwili, lakini si mwili. Nasema kwamba maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Tena ni utakatifu. Maana mbona Mungu alimwambia Adamu utakufa sasa? Mtu akikufa inamaanisha amepoteza uzima. Na Adamu alifanya nini ndiye akapoteza uzima, akaambiwa utakufa? Alitenda dhambi. Adamu katika shamba la Edeni alitenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi na akaambiwa sasa utakufa. Maana Hawa nyoka alimpa maarifa ya dhambi, Hawa akaja wakatenda. Mungu akamwambia Adamu sasa utakufa. Yaani inamaanisha baada ya kutenda dhambi na unapoteza ule uzima. Adamu akapoteza ule uzima. Haleluya. Adamu alipopoteza uzima akaambiwa utakufa. Kwa hiyo uzima ni utakatifu. Maana Adamu alipotenda dhambi akapoteza utalabasika lagari badinderesai. Bwana tali godrasika. Amen. Kwa hiyo Adamu aliglosai masiri rikari badantresaya. Kwa hiyo Adamu alipotenda dhambi, Adamu alipotenda dhambi akapoteza utakatifu. Ndio maana Mungu akamwambia sasa utakufa. Haleluya. Yaani sasa utatupwa jehanamu. Haleluya. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo kila uzao wa Adamu ambao ni mimi na wewe, ndio maana mwana wa Adamu maanake ni mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo sasa mimi na wewe, miili yetu, wewe wanadamu ambao ni wana wa Adamu, mukitenda dhambi sasa mtakufa. Ndio maana niko duniani kuambia msitende dhambi, mtakufa kama baba yenu Adamu. Msitende dhambi, mtakufa. Rise prise God rasise heremesise heremesise heremesise. Ndio maana nakuja nawapatia option 2, nawapatia chaguo la pili ambalo ni kwamba utakatifu nimewafunza ndo huu, ng'ang'anieni huu, mtakuwa hai. Lakini Adamu hakutupwa jehanamu, maana baada ya Adamu alivikwa nguo. Mungu alimvika nguo, inamaanisha Mungu alimuokoa tena Adamu. Adamu na Hawa hawakutupwa jehanamu. Haleluya, glory masi. Hawakutupwa jehanamu, Mungu aliwavika tena. Yaani ina maana alipowafunza tena wakakubaliana na Mungu. Ndio maana Adamu anamzaa mtoto anasema kwamba huyu ni mtoto ametoka kwenye viuno vyangu, nimepewa na Mungu. Asekaidrekete mesegaraidresika. Nakupa utakatifu wa Mungu. Sasa kama tumejua uzima maana yake ni utakatifu, ayasikiliza. Sasa tujue nuru ni nini. Nuru ni neno. Nuru ni neno. Maana sikiliza, mwana wa Adamu alisema, tumejua sasa uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ndani ya yule mwana wa Mungu ndimo ulimokuwa utakatifu, na ule utakatifu ulikuwa nuru ya watu. Haleluya. Ule utakatifu ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo sasa ndani yake neno, ndani yake mwana wa Adamu Kristo Yeshua ndimo kulimokuwa utakatifu, nao ule utakatifu ulikuwa nuru ya watu. Nuru ni nini? Mwana wa Adamu akaangalia umati akasema, ningalipo duniani mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mafarisayo akasema unajishuhudia mwenyewe, wakampinga pinga hapo. Lakini alisema ningalipo duniani mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ningalipo duniani mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Nuru ya ulimwengu ni mwana wa Adamu, si ndio? Mwana wa Adamu ni nani? Ni neno. Kwa hiyo hapa juu imesema neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo mwana wa Adamu ni Mungu. Kwa hiyo nuru ni Mungu. Sikiliza, ndani yake mwana wa Adamu ndimo ulimokuwa utakatifu, nao ule utakatifu ulikuwa Mungu wa watu. Yaani ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na uzima ni utakatifu. Yaani ndani yake ndimo ulimokuwa utakatifu, na ule utakatifu ulikuwa Mungu wa watu. Na Yohana 6:63 imetuambia lazima Roho Mtakatifu ndiye aletaye utakatifu. Kwa hiyo inamaanisha ndani yake ndimo ulimokuwa utakatifu, nao ule utakatifu ulikuwa Roho Mtakatifu wa watu. Maana nuru si ni Mungu? Mungu ni nani? Mungu si ni Roho Mtakatifu? Sasa kuliko tutumie nuru tunaweka Mungu ili kuelewa vizuri. Sasa nao ule utakatifu ulikuwa Roho Mtakatifu wa watu, na utakatifu uko ndani yangu aje? Na huu utakatifu unatokaje kuwajaa? Ni kwa sababu utakatifu, yani ndani yangu ndo kuna utakatifu. Huo utakatifu ndo Mungu, na huyu Mungu wa watu. Kwa hiyo huyo Mungu wa watu ambaye ni roho yangu ni Roho Mtakatifu. Sasa huyo Mungu atakufikiaje? Tunarudi Yohana 6:63, inasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yaani sasa huyu Roho Mtakatifu ndiye anazaa utakatifu na ako ndani yangu, anakufikia kutumia maneno hayo niliyowaambia. Yaani mahubiri niliyokuhubiria ndio Roho Mtakatifu na ndo utakatifu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yohana hiyo 6. Sasa turudi katika 53. Maandiko nasema, basi Yeshua akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Msipoula mwili. Basi Yeshua akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Mungu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Ngoja ni tafsiri mwanangu. Basi Yeshua akawaambia, amini amini nawaambieni, mwili wake ni nini? Ni neno. Maana anasema neno alifanyika mwili tukauona utukufu wake. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Neno alifanyika mwili. Na anasema msipoula mwili wangu. Mwili wake ni neno. Sasa inamaanisha, basi Yeshua akawaambia, amini amini nawaambieni, msipokula neno la mwana wa Adamu na kunywa damu ya mwana wa Adamu, hamna uzima ndani yenu. Msipokula, mwili ni neno. Si mnaona Biblia Yeshua akisema, it sound like Yeshua mataifa na Yeshua. Hii vitu lazima hii Biblia ilivyo hivi. Haina flaws or errors. Hapa ndo tunaokoka. Hatuokoki kwa kuomba sana wala kukesha. Hapa tu. Unapojua tenda, twende. Unapojua tenda, tunakula kila siku. Ndio maana wasirekodi siku moja clip 900. Kila siku, kila siku. Mimi mwenyewe huwa najua wakati ambao ile clip mpaka wanangu wameirudia iko sawa. Na tupa nyingine. Haleluya. Msipoula mwili wangu, mwili tumejua ni neno. Yaani msipoula, namaanisha msipolisoma, msipoliamini neno langu, msipolipenda neno langu. Msipoula pia inamaanisha msipolipenda neno langu, msipoliamini neno langu, msipolifurahia neno langu, msiposhikamana na neno langu, msipolitenda neno langu na kuinywa damu yangu. Damu ni Roho Mtakatifu. Damu ni fumbo ya kumaanisha Roho Mtakatifu. Na msipokuinywa ni kujazwa. Kuinywa ni kutii Roho Mtakatifu, Kuinywa ni kumpenda Roho Mtakatifu. Kuinywa ni kushikamana na Roho Mtakatifu, ni kumsikiliza na kumuenzi na moyo wako wote. Kwa hiyo basi Yeshua akawaambia, amini amini nawaambieni, msipo amini kusoma kufurahia neno la mwana wa Adamu, yaani msipoyaamini mahubiri yangu na kuyatenda na kuinywa damu yake, yaani inamaanisha na kujazwa na Roho Mtakatifu wangu. Yaani msiposikiliza mwana wa Adamu na kutenda anavyo ubiri na kuamuru mkafanye, na kutenda anavyowaamuru kutenda, kisha mje mjazwe na Roho Mtakatifu atokaye ndani ya Yeshua, hamna uzima ndani yenu. Watu watasema, sasa nitatenda amri zako Kristo wa mataifa, ama nitatenda amri za Yeshua wa Nazareti yule mwana wa Miriamu? Swali nzuri la akili. Amri zangu ndo zake. Wewe umeniona na Biblia yangu hapa? Nimesoma kitabu kigani? Cha Yohana. Yohana alikuwa mtume wa nani? Wa Yeshua. Kwa hiyo amri zake ndo zangu. Mimi nalimpa amri zangu, akawapa wanadamu, na zitafsiri amri zangu. Asekalabasika, na zitafsiri amri zangu. Maana nyumbani kwangu, alisema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, isinga alikuwa ningaliwaambia. Ina maana nyumbani kwangu Sayuni, nyumbani kwa mfalme wa Sayuni kuna makao mengi Sayuni. Ndio maana napenda sana nikisoma na nahisi vizuri, maana ni amri zile zililetwa duniani kama ilivyoandikwa mbinguni. Haleluya, glory. Hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo uzima ni hamna utakatifu ndani yenu. Usipolifurahia, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, hamna uzima, hamna utakatifu. Msiposoma Biblia na kufurahia, msiposikiliza mahubiri yangu na kuyatenda, msipobadilika mkaacha dhambi na mkanifata mimi maisha yangu, na mkajazwa na Roho Mtakatifu wangu ndani yenu, hamna uzima. Hamna uzima ndani yenu, yani hamna utakatifu. Kama neno la Mungu alijakujaa likakujaa vizuri, kisha Roho Mtakatifu alisema, alianza ni na kuula mwili wangu kisha kunywa damu yangu. Kula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake. Hakusema kunywa damu yangu na kuula mwili. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha nini? Watu wengi wanang'ang'ania kuanza kunywa damu na bado hawajakula mwili. Mwili na damu ni vitu viwili tofauti. Lakini huu mwili na damu ni vitu kimoja kinazaa kingine. Si unaona damu iko ndani ya mwili wangu? Ukiniuma hapa, si utauma nyama kwanza kisha unafikia damu. Hivyo ndio uokovu ilivyo. Unaanza kusoma Biblia, kuifurahia, kuipenda na kunisikiliza mahubiri yangu, ukiyatenda, ukiacha mabaya, ukifata mema. Alafu utafikia sasa nini? Damu, na unainywa. Ndio maana alisema kuinywa na unainyonya, unainyonya kabisa, unalipuka kwa lugha. Hilo ni fumbo. Haleluya. Lazima uume mwili ndio ufikie damu. Sasa watu wengi wanataka kwamba hawataki kuuma mwili, wanataka tu kunywa damu. Hakuna. Ndio maana kama unataka kukula vizuri ukashibe, haukunywi maji ndo ule. Utakaa saa kidogo unasikia njaa, unakula ukinywa maji. Unakula, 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 unakunywa maji, sawa. Haleluya. Ndio hivyo ilivyo. Ndio maana alianza msipoula mwili wangu na kuinywa damu. Yaani lazima uanze na mwili ukiuma, ukiuma mpaka damu ufikie damu, na unainywa na unakunywa. Kuna watu wanafikia damu na hawakunywi. Haleluya. Kuna watu wanafikia kujazwa na Roho Mtakatifu na wajazi kwa sababu ya heka heka zao, kutokuamini kwao. Haleluya. Yaani kutokujua Mungu anaweza saa zingine ukasikia mwili unasisimka na unaogopa, hautainywa damu. Yaani ina maana umeona damu ni nyekundu ukaogopa. Haleluya. Isekali basika. Ama unafikia damu unaona inatiririka unaogopa, maana inatisha.
Ndio hivyo, Roho Mtakatifu anakujilia na wewe unaogopa hata kujaza, hatajua huyu bado hajanijua ni mimi. Kama hujamjua mtaelewanaje? Kama kuna mtu fulani alitaka kunena kwa lugha, mtu huyo ambaye ni mimi alitaka kunena kwa lugha akiwa kwenye bafu, hakujua ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipomjaza akaanza, alikuwa anaimba nyimbo, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa kushukuru, isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Ikaanza isisisingengengengenge lilililili kukuwa ni wewe nini sisi. Nilikuwa nafua bafuni, nilitoka mbio mpaka nje, mchawi ameniroga nisimsifu Mungu, kumbe ni Roho Mtakatifu. From 2019 the tongue has come in 2022. How many years? 2019, no, 20 what? No, 2019, 2020, up to 2 years ahead is where the tongue now came and I busted because I understood. Sasa ilivyoanza, asante, asante, nikaanza kusema asante, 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 and I busted into new tongues. Lakini mwanzo si unaona sikujua, nikakimbia. Kukimbia, nilimpigia mama, mama yangu namjua, ni wa Mungu sana. Nilimpigia nikamwambia, mama, niko vibaya huku, napoimba nashindwa kuimba, naanza kufa. Akasema hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu, hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikifanya hivyo, sema asante. Haikuwahi rudia tena. From 2020 around there, from 2020 or 2019 hapo tu. Sasa 2022 February or what, ndo nililipuka kwa lugha. Lakini let me tell you, sasa utasema why you are a son of a man. Kwa nini usingezaliwa tu ukianza kunena kwa lugha? Haleluya. Kwa nini? Nami nikuulize, kwa nini yule Yeshua wa Nazareti alikuwa na miaka 12 anafundishwa Biblia kanisani? Si maandiko anasema kwamba alikuwa anajadiliana akiwauliza maswali mazito. Kama alikuwa anauliza maswali mazito, ina maana pia alikuwa anajifunza na anauliza maswali. Mtu anauliza kujua. Mbona alikuwa anafunzwa Biblia kama alikuwa ni Mungu? Mambo ya Mungu yabaki kuwa ya Mungu. Inamaanisha kwamba Mungu alifanyika mwili, alifanyika mwanadamu akakaa na kula nasi. Inamaanisha Mungu alifanya vitu vyote ambavyo mwanadamu anapaswa kuwa anavifanya ili kukuonyesha mchakato wa uokovu na utakavyoishi. Alifanyika mwili, inamaanisha alifanya mambo yote ambayo mwanadamu anayafanya. Kwa hiyo imeisha miaka 2. Na hiyo miaka yenye ilifika, nikafika mahali nikatulia tu. 2022 ikaja tena namna ile, nikashukuru, nikalipuka. Haleluya. Ndio hivyo sasa, kama hujafunzwa si ungekimbia. Ukikimbia inakaa 2 years. Kama mimi ilikaa 2 years. Watu wengine kwa sababu nilikuwa shuleni, nilikuwa nasoma. Lakini watu wengine itakuja, inakaa tena inakuja. Lakini ukishukuru it remains with you. Ndio maana hiyo damu lazima uinywe. Kunywa damu. Na tangu ukunywe damu ambayo ni nyekundu tu. Damu ambayo ni nyekundu, damu inaogopesha watu wengi. Ukunywe damu ni nyekundu na unaikunywa tu. Unaikunywa tu. Inamaanisha umeamini, umeamini. Yaani kumaanisha lazima uwe na imani ya juu na ujasiri usio na mashaka, ndio Roho atakujaza. Na pia kuula mwili. Lazima ule mwili kwanza, ni kujifunza Biblia. Maana damu, kuinywa damu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilipozaliwa na alikuwa Roho Mtakatifu tu. Lakini Mungu alitawanyisha nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ili niishi kama mwanadamu, Nikae nisome kama mwanadamu, niende shuleni, niende primary, nitoke niende shule ya upili, nitoke niende chuo kikuu kama mwanadamu. Sasa kwenye chuo kikuu ndiye akashusha nini? Akashusha saa nguvu na zikaunganika, akabaki kama Mungu wa mbinguni sasa full. Haleluya! It was in 2022 February. Nasema mbele ya kamera. Hii kamera, hizi video zitachezwa siku ya hukumu na mtaambiwa haya. Kama zitachezwa, ukweli ndo huu mbele ya kiti cha enzi. Ilikuwa round February or what? Hapo sasa ndo kulikuwa na muunganiko mkuu. February, April, yani mambo yaliyotendeka February, I busted into new tongues. Roho Mtakatifu aliyezaliwa yule ndiye alianza kunena kwa lugha. Haleluya, glory. Hapo ni mwana anaandaliwa. Sasa April ndo kukaja na mighty spirit, Ancient of Days, I am who I am. Ilikuwa saa 9 usiku. I was awake to pray. Hapo ndo Ancient of Days now alishuka na akaishi ndani ya mwana. Haleluya. Hapo ndo sasa Ancient of Days now he dwells in the Son. Mungu sio wawili, Mungu ni mmoja. Haleluya. Na nawafunza Biblia kwa nini? Itafika mahali pia nanyi mtaanza kupitia Biblia vizuri, mtaelewa. Paulo alikuwa analalamika sana wale waliofungwa ufahamu wasielewe neema ya Kristo Yeshua. Waliofungwa ufahamu. Namaanisha nguvu zako ziko ndani ya akili yako. Akili yako ndio nguvu zako. Ukijaza wahubiri wengi wengi na mahubiri yaliyochanganyikiwa changanyikiwa, utachanganyikiwa. Ukijaza mahubiri ya nabii wa uongo, basi nguvu zako ni uongo wa manabii wa uongo na utahangaika sana. Ukijaza utakatifu, neema ya Mungu, imani, nguvu zako ni akili yako. Kwa hiyo usiache akili yako ichezewe na mahubiri ya uongo uongo. Usiache akili yako ifanywe zuzu kwa mahubiri ya tamaa za wanadamu. Mwanadamu asikwambie utafanikiwa kesho. Fanya kazi kwa bidii, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Inamaanisha kila siku ufalme wa mbinguni huwa unatafutwa kila siku. Maadamu Mungu amekupa kuiona siku mpya, ufalme wa mbinguni unatafutwa kila siku. Namaanisha nilishawahi wafunza kuhusu Sabato. Nenda kaangalie somo la Sabato. Nilieleza kila siku ni Sabato kwetu. Sio kwamba Sabato ni Jumamosi wala Jumapili. Kila siku kwetu ni Sabato. Lazima uamke asubuhi ukaombe vizuri na ukasome kifungu kimoja, at least kimoja cha Biblia. Basi jiandae vizuri, akili yako iwe vizuri, kunywa chai ukashibe vizuri, toka nenda kazini, fanya kazi kwa bidii huku ukimtafakari Mungu. Haleluya. Ukimtafakari Mungu wako. Maana Yoshua anaambiwa nini? Katika Yoshua 1:5 anaambiwa ya kwamba sheria hizi zisitoke ndani ya kinywa chako. Lakini kuna point muhimu anasema, yatafakari maneno haya, torati hii isitoke ndani ya kinywa chako. Yatafakari maneno ya torati hii mchana na usiku. Yatafakari maneno ya torati hii. Pia kuna nguvu katika kuwaza utakatifu wa Mungu. Kuna nguvu katika kuwaza mahubiri, maandiko ya Mungu, sio kukram. There is a difference between thinking and cramming. Kuna tofauti kati ya kushika na kuwaza. Sio kwamba ushike Marko 15 mstari wa 5. Unawaza kuhusu wema, utakatifu wa Mungu. Kuna vitandani mwenu, kuna neema vitandani. Unawaza, si mtu kabla alale kuna mawazo. Mawazo haya yanakujaje? Nilikuambia maandiko yanaposema siku ya tosha, ya tosha, ifunge siku ya tosha kwa maovu yake, inamaanisha ya kwamba jioni unapotoka kazini ifunge siku, ama ukitaka kulala Ifunge siku, yaani jua siku yako ikiwa imekamilika, ifunge kwa maombi ya toba na kusoma Biblia asubuhi kabla uende kazini. Sijasema kwamba kazi unaingia saa 1 kazini alafu wewe unaanza kutubu mpaka saa 1:40 ya kwamba tusisumbuke na mambo ya dunia. Hiyo ndio imani ya Shakahola. Usitafute mambo ya dunia. Paulo anasema ningependa hicho kitabu nasoma sasa hivi. Ndio maana mimi nataka muwe watu wakamilifu wazuri. Paulo anasema mkiandikwa kazi, mfanye kazi ni kama mnamfanyia Mungu. Ni kama kazi ingekuwa ya Mungu ungechelewa. Kama kazi ingekuwa ya Mungu ungesema vitu vya dunia. Paulo anasema mkiandikwa, nenda Waefeso 6. Na ninyi watumwa fanyeni kazi za bwana zenu ni kama mnamfanyia Bwana wa mbinguni, Kristo Yeshua. Inamaanisha fanya kazi yako kwa umakini. Sikiliza hapa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 11. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili muenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Msiwe na haja ya kitu chochote. Mungu anajua atakubariki, atakufanikisha kwa kazi ya mikono yako. Tena mfanye kazi na shughuli zenu vizuri. Lakini asubuhi umeomba, ukatubu vizuri, ukasoma maandiko yakakuingia vizuri, ukajiandaa. Nisipendi watu wachelewe kazini, hata kama ni self, umejiandika mwenyewe. Na haya mambo yote Roho Mtakatifu ndiye atakuwa akikufanya. Mimi nina uhakika utakapojaza Roho Mtakatifu ukamtii vizuri, atakuwa akikuamsha kwenda kazini. Sasa huwa anashindwa na hao wahubiri ambao wanasema Mungu amewakataza kufanya kazi. Wito ya kutokufanya kazi. Azi. Hapana. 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 Mungu hajipingi. Haleluya. Kitu ambacho Mungu hataki ni wakati ambao humtangulii yeye, unatangulia kazi. Haleluya. Tunazidi sana katika imani. Nimewaeleza kuhusu kuinywa damu. Hapa chini pia nilikuwa nimefurahia. Nilikuwa nimefurahia kifungu fulani hapa ambacho kimesema, aulaye mwili wangu, Yohana hiyo 6:54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao utakatifu wa milele, nami nitamfufua siku ya unyakuo. Siku ya mwisho ni siku ya unyakuo. Yaani nami nitamnyakua siku ya unyakuo, nitamfufua ni kumnyakua. Aulaye mwili wangu, yani anayelisoma neno langu kisha akajazwa na Roho Mtakatifu, ama anayeyasikiliza na kufunza Biblia, anayeyasikiliza maneno yangu kisha akajazwa na Roho Mtakatifu wangu, ana utakatifu wa milele, nami nitamnyakua siku ya unyakuo. Unyakuo umefika. Hosea 6:2 inasema ya kwamba, sijui ni 2:6 ama 6:2, inasema ya kwamba nitawafufua kwa siku mbili, siku ya tatu nitawainua mbele zangu milele. Ina maana gani? Tangu Yesu Kristo akuje, si imeisha 2000 years. Hii ndio ya tatu, ndio siku ya tatu nitawainua. Haleluya. Sasa nitawainua siku ya tatu wakae mbele zangu milele. Yaani nitawafufua. Maandiko alisema nitawafufua siku ya tatu. Nitawafufua kwa siku mbili. Siku ya tatu ninawanyakua. Ndio hii ambayo tuko. Ninyi mnangoja unyakuo. Tunaishi nyakati za neema. Siku ya tatu ninawainua milele. Nitawafufua, ina maana nitawahubiria habari njema na kuwajaza na Roho Mtakatifu. Sasa ilikuwa inafaa dunia iangamie.
Dunia unyakuo utokee 2000 flat. Ndio maana watu walianza, nadhani paka kuna watu walisema, nilisikia tu sikuwepo, lakini nilisikia watu wakisema, nilisikia ni hadithi za watu, lakini ni kweli mpaka kwenye mitandao kwamba watu wengi waliuza vitu vyao ya kwamba mwaka 2000 dunia inaisha. Na huo mwaka 2000 nadhani Awori alianza kuhubiri 201, 203 right there. Ndio sasa injili ilishika moto kwa sababu Eliya anaandaa aje azaliwe mwana wa Adamu. Eliya aka backslide wanadamu. Mtu aliye backslide anaweza rudi kwa imani, ukimrudisha akikubali kurudi. Kwa hiyo sasa tunaishi nyakati za neema, ndio maana naandaa kanisa kwa fujo, kwa nguvu, kwa rehema, kwa neema. Naandaa siku juzi unyakuo utatokea, naandaa. Haleluya. Kwa hiyo hapa imesema ya kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa nuru ya watu. Yaani ndani ya mwana Adamu ndio Mungu wa kweli yako, sio ndani ya mtu mwingine. Na huyo Mungu wa kweli ndio mwana wa Adamu na ndio Roho Mtakatifu wenu. Haya inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa ambayo lazima mjue. Ni fumbo, gizani na giza ni vitu mbili tofauti. Gizani na giza ni vitu mbili tofauti. Giza ni dhambi. Gizani ni sehemu ambapo giza inapatikana. Gizani ni sehemu ambapo giza inapatikana. Giza ni yenyewe, gizani ni mahali ambapo giza linapatikana. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo giza ni dhambi. Gizani ni sehemu ambapo dhambi iko. Kwa hiyo sasa maandiko alisema atembeae gizani atatumbukia shimoni. Yaani anayetembea katika dhambi atatumbukia dhambini. Dhambini, giza ni dhambi moja. Gizani ni mahali ambapo dhambi ziko nyingi zimekusanyikana pamoja. Sasa yeye atembeae kwenye midhambi hizo atatumbukia jehanamu. Kwa hiyo sasa hapa nayo nuru, nuru tumejua nuru ni Mungu. Naye Mungu yang'aa. Isaya anasema inuka uangaze, maana nuru yako, maana utukufu wako umefika. Inuka uangaze. Yaani amka ukahubiri. Kuangaza ni kuhubiri. Inuka uangaze sio kumaanisha it is my time makakaka. Inuka uangaze. Yaani inuka ukahubiri. Yaani amka ukaanze kuhubiri. Ndio maana inasema nayo nuru yang'aa. Kung'aa ni kumaanisha bright, ni kuangaza, ni kuhubiri. Yaangaza ni kuhubiri. Nayo nuru yahubiri gizani. Wapi dhambi inapatikana sana? Sio mbinguni, ni duniani. Jehanamu sio dhambi, ni vifo vya watu walioishi dhambi. Kwa hiyo nuru ni Mungu, naye Mungu ahubiri duniani, wala dhambi halikumuweza. Yaani ina maana nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Inamaanisha katika kuelewa vizuri, naye Mungu ahubiri duniani, wala dhambi haikuweza, ama wala dunia haikumuweza. Maana dhambi ni dunia, wala dunia ama dhambi haikumuweza. Kwa hiyo nuru ni Mungu, pia nuru ni mwana wa Adamu. Naye mwana wa Adamu Kristo Yeshua Ahubiri duniani, wala dunia haikumuweza, ama wala dhambi. Ahubiri dhambini, kwa watu wa dhambi, kwa watu wanaoishi dhambi, wala dhambi haikumuweza, ama wala dunia haikumuweza. Ndio maana akasema mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mkikaa ndani yangu mtaushinda. Akasema nani anishuhudiaye dhambi? Maandiko anaposema aliyashinda mauti akafufuka toka kaburini, inamaanisha alishinda dhambi akafufuka toka kaburini. Alishinda dhambi ndio akazuua msalabani, wala dhambi haikumuweza. Na ndio Kristo Yeshua. Maandiko alisema mahali nitawafunza, tutakutana tu na mahali hapo. Ilisema kwamba kwa mara ya pili hatarudi tena kwa msalaba. Ilikuwa ni Warumi. Hatarudi tena kwa ajili ya msalaba, bali atarudi kwa ajili ya wale wamngojeao. Haleluya. Ndio maana nimerudi na andaa njia ili yeye ajapo akuje kwa wale wanaomsubiri, maana hakuna mtu anamsubiri Mungu sasa hivi. Kama kanisa haya yaache kujidanganya. Mungu asubiri kwenye njia za kipumbavu hizo. Asanteni sana. Naona nitabakia tu mstari wa 5. Lakini 6 tutaanza sasa tumjue Yohana Mbatizaji alivyo na nini tukiteremka. Haleluya. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema yawajilie, neema iwepo pamoja nanyi, nanyi mkafurahie nguvu za Mungu. Asanteni sana. Baraka iwe sehemu ya maisha yenu. Anayetenda dhambi ningependa uache, na ninakushauri dhambi itakuua. Bali anayetenda utakatifu furahi sana katika Bwana. Tena nasema furahini, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umefika, nao wanadamu watatengwa kama malaika walivyotengwa tu. Kama una uhakika kuna mapepo na kuna malaika watakatifu, kwa na uhakika kuna wanadamu watatupwa jehanamu na kuna wale wataingia mbinguni. Kwa hiyo nakushauri uwe mmoja kati ya wale watakaoingia mbinguni. Yawezekana watu wasielewe wokovu wako, na pia nakushauri usijieleze mbele za watu wokovu wako. Mtu mwenyewe akitaka kujifunza wokovu wako mfunze. Tunainjilisha, maandiko anasema waliokuja kwangu wamevutwa na Baba. Kwa hiyo mtu akivutwa kwako utamueleza, asipovutwa achana naye. Mind your own business. You are a holy saint. Usitarajie wenye dhambi kukuelewa, maana dhambi haijawahi kuelewa utakatifu. Ndio maana Biblia hii, muona ambavyo nimeeleza hivi vifungu, nimetumia 47 minutes the second clip. First nimetumia 4 minutes. Sasa inamaanisha nini? Na nimeeleza Yohana tu 1 mpaka 5 peke yake. Haleluya. Na nimeeleza, muona venye nimechambua nikilinganisha vitabu na vingine. Hey, sasa mwenye dhambi ataelewa vitu kama hivi. Atajua nikiona hii nuru haimaanishi nuru, niende mahali pengine nitapata nuru inamaanisha nini. Atajua nikiangalia uzima haimaanishi uzima tu, niende mahali nitapata uzima ni nini, nami nitaelewa vizuri. Ndio maana sasa tusijaribu kutaka kujulikana na wanadamu, sisi ndio tumeokoka. Maana yeye ajikuzaye atashushwa, naye ajishushaye atakuzwa. Ni lazima ukae kwa kumpenda Mungu. Haleluya! Wema wa Mungu ni mkubwa sana, fadhili zake ni za milele. Waacheni walimwengu na ulimwengu wao, twendeni Sayuni na utakatifu wetu. Maana dunia, kitu ambacho dunia haitaki sana ni mtu mtakatifu, kitu ambacho dunia haina haja naye, na ikiwezekana dunia huwa inatamani sana huyo mtu atoke, ni mtu mtakatifu. Haleluya! Yes, arigori wasika haleluya. Nimeishia hapo kwa ushauri wangu. Chukua ushauri huu uweke akilini. Ni dhahabu safi, dhahabu safi, sio almasi, ni dhahabu, ni dhahabu. Haleluya, upate kubarikiwa.